Viongozi wetu wa chama na jumuiya zote, wageni waalikwa, waheshimiwa sana wajumbe wa mkutano huu. Niliyesimama mbele yenu naitwa Rose Cyprian Tweve. Kwa unyenyekevu mkubwa nakuja tena mbele yenu kuomba ridhaa mnichague niwe mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa. Nilikuja hapa mwaka 2015 mkanipa kura nyingi. Nilikuwa mshindi wa kwanza kati ya wenzangu 12. Na leo na ujasiri mkubwa kusimama hapa mbele yenu na kusema nimeyatekeleza majukumu yangu ipasavyo ndani na nje ya Bunge. Wanasema kupanga ni kuchagua. Pamoja na majukumu makubwa ambayo mlinipa kuwawakilisha ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilitambua nyie wanawake wa mkoa wa Iringa ndio mlinipa ridhaa ya kuwa mwakilishi wenu. Kwa hiyo kipaumbele changu cha kwanza ambacho nilichiweka ni kuhakikisha nawatumikia nyie wanawake wa mkoa wa Iringa, na nyie ni mashahidi. Nimezunguka na kutembelea kata zote 106 toka 2015 nimeanza ziara zangu. Nimejionea maeneo mnayoishi, nimekuta changamoto mnazozipitia. Mpaka leo hii ninapoongea nasimama hapa, vikundi vyote nilivyovianzisha tuna zaidi ya milioni 300. Natambua kuna baadhi ya vikundi mlipata changamoto. Nichagueni tena, tutakuja kutoa elimu, kuboresha na kuviendeleza. Na wale waliofanya vizuri, nimeweka mikakati kuhakikisha tunaendelea kuviboresha. Imani yangu wanawake wa mkoa wa Iringa tutakuwa si mfano kwa mikoa ya jirani, bali kwa taifa hili. Uwezo na nguvu ya kuwatumikia nyie wanawake ninayo, na mikakati yangu nimeweka ipasavyo. Nataka tuje tufanye maajabu sasa hivi. Kama mlivyonionyesha imani na mimi nilionyesha imani ya kuwafanyia kazi, nitafanya ipasavyo. Na kipaumbele changu cha kwanza ni kuwawezesha wanawake kiuchumi. Kipaumbele changu cha pili ni kuwawezesha wanawake kiuchumi. Na kipaumbele changu cha tatu ni kuwawezesha nyie akina mama kiuchumi. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru kwa kunipa nafasi.
Haya, asante. Dakika 2 na sekunde 59. Swali la kwanza, ndugu wajumbe. Kuna swali.
Shukuru kwa kutuwezesha kina mama huko vijijini. Ninataka nikuulize, umejipangeje vijana wenzako huko vijijini? Ukiangalia sisi akina mama umetusaidia kiasi hicho. Tunaomba tukuulize kwa hilo. Asante.
Kwanza nakushukuru kwa swali zuri, pia naomba kura yako. Kwa issue ya vijana, nimekwambia mimi kipaumbele changu, mimi ni mbunge wa wanawake, lakini pia nimefanya na makundi mbalimbali ikiwemo walemavu na vijana. Kwa sababu najua vijana na mimi ni mama, lakini bado nina kijana ujana. Kwa hiyo tutaweka mkakati madhubuti kuhakikisha tunawainua na vijana wa mkoa wa Iringa. Asante sana.
Tatizo letu ni soko, wapi tukauzie ziada ya chakula tunachokipata kutokana na mfuko wa Rose.
Sijajibu swali lako, naomba pia unikumbuke kwa kunipigia kura namba yangu namba 24. Natambua changamoto kubwa hasa ya wanawake wa mkoa wa Iringa. Ni wazalishaji wakubwa, na nyie mnatambua wazalishaji wakubwa sio Iringa tu, kwa Tanzania nzima ni wanawake. Na changamoto kubwa ambayo tunakuwa tunaipata ni upatikanaji wa masoko. Sasa kwa nafasi yangu mimi nikiwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatumia nafasi yangu kwanza kuhakikisha naitaka serikali kuweka mikakati madhubuti kuhakikisha hawa wanawake wanaozalisha waweze kupata masoko yao, iwepo nje ya nchi au ndani ya nchi. Nashukuru sana Mheshimiwa mgeni.